Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Naomba nirejee kwako. Moja kwa moja tunaona kuna miradi mingi sana ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini changamoto kubwa kukawa kunatajwa kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo imekuwa ikizungumzwa kuweza kutekelezwa lakini bado haijakamilika mpaka hivi sasa. Kwa mfano, kuna daraja la barabara inayounganisha Kibirizi na Bushabani kama sikosei. Labda mkakati wake umefikia wapi mpaka sasa?
Shukrani kwa swali hilo la suala la karavati ambalo linaunganisha Bushabani na Kibirizi. Nakumbuka nadhani ni mvua za mwaka jana ambazo zilinyesha daraja, lilikuwepo karavati ambalo linaunganisha. Baada ya mvua hizo kunyesha kubwa, karavati lile halikuweza kudumu, kwamba tukaona kwamba ni bora tukafanyia upembuzi mzuri kuweka karavati ambalo ni kubwa. Sasa vile vile kuwepo karavati kubwa linahitaji fedha, kwamba tumeomba fedha serikalini, hivyo muda wa bajeti ya mwaka huu litafanyika, ujenzi utafanyika wa hilo karavati. Sambamba na hilo tunaungana na wenzetu wa TARURA. TARURA tulifika nao na wanafahamu hivyo na wameweka kwenye mpango kazi wa mwaka huu. Niwaombe tu wananchi wavumilivu kwamba lipo katika mikakati ambayo ni mizuri na litatekelezwa na litajengwa.
Okay, asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Shimba kwa ufafanuzi huo. Lakini sambamba na karavati hilo kuna ujenzi pia, wakati nadhani ni mradi ambao ni kuanzia mwaka jana mwaka juzi wa mitaro au mifereji ya kupitisha maji, ambayo wakati huo tulikuwa tunaongea na mkurugenzi hapa akawa anasema Wakorea wanaendelea kufanya upembuzi kwa ajili ya kuweza kutengeneza mpango kazi wa ujenzi huo. Labda tunatamani wewe ndo engineer, ndo mahala pako, ufafanuzi wa hili kwamba mpaka sasa hivi limefikia wapi na linaendeleaje, labda ni lini tutakuwa tumekamilisha hili na ili tuendelee kuwa mahali salama kuepukana na maradhi ya milipuko kama kipindupindu na mengine.
Shukrani mtangazaji kwa swali hilo. Nadhani litahitaji maelezo marefu lakini nitajitahidi kuyafupisha kidogo. Ndio mkurugenzi alizungumza swala kwamba tuna ma consultants ambao nisema ni washauri ambao walikuwa wanafanya upembuzi wa issues zote za mambo ya mitaro. Kweli kwa level au kwa kiwango cha kazi ambao walikuwa wamepatiwa kwa mkataba wao, walikuwa wanaangalia, wanapembua namna gani tunapata athari na namna gani mitaro ielekezwe na namna gani mitaro ilipo. Yani walikuwa wanaainisha kila sehemu na ilikuwa ni shirikishi kwa kila kata. Walipita wakapembua, wakaangalia ni namna gani mifereji tulionayo na inaelekeza maji sehemu gani na sehemu gani ambayo inakusanya. Maana walipata hiyo sehemu za ukusanyaji tunaita mabwawa ya kutosha kwa kila sehemu na hiyo mifereji ambayo walipembua. Kwamba hiyo hatua ni ya kwanza. Sasa hivi tuko tunaenda hatua ya pili ambayo sasa tunaichukua hiyo tunaifanyia upembuzi yakinifu kwa kina ili tuje tumtafute mjenzi wa kwanza kuifanyia hiyo kazi. Sambamba na hiyo hatutoziacha vile vile barabara, maana mifereji inaenda na barabara. Maji yanapita barabarani, mifereji inakusanya maji inaelekeza kwenye sehemu ambayo ni ya chini. Baadhi ya mifereji inaelekeza maji ziwani na baadhi ya mifereji mingine inaelekeza maji kwenye mabwawa. Tuna mabwawa ya kutosha ambayo yanapokea maji kutoka kwenye maeneo ya kila kata. Kuna mifereji ambayo ni serious, hasa ukienda maeneo ya Ujiji, maeneo ya Rutale, na asili ya udongo hapa Kigoma ni mwepesi mno kwenye mvua, tunaita loose sand, kwamba haushikani. Mvua ikinyesha ni moja tu inatengeneza korongo la kutosha, kwamba hiyo yote imefanyiwa kazi na imeainishwa, imepangwa kwa kadri ya tuseme kadri ya sehemu iliyo korofi zaidi. Kwa hiyo imepangwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo tutakuwa natekeleza kwa awamu.